Na niwatake tu wafanya biashara, kwa sababu walio wengi wana tabia ya kuwapa watu taka wanaposafisha maduka yao na kuwalipa watu huko mitaani, hawajui zile taka zao zinakwenda kutupwa wapi. Kwa hiyo wafanya biashara wasilifanye hili jambo, ama mtu ahakikishe kwamba taka zake zinakwenda kutupwa sehemu maalumu iliyotengwa na Baraza la Manispaa ya Mjini.
Hujambo mtazamaji wa Zanzibar Today popote unapotufuatilia, tupo pembezoni mwa msikiti Mabluu ambapo uchafuzi wa mazingira uliofanyika kwa siku ya leo hapa, na mmiliki wa duka la Almina ndo ambaye kafanya uchafuzi huu kwa kutupa takataka zake za plastiki, na kama tunavyojua ya kwamba uchafuzi huu ni sumu kwa viumbe hai wanaonekana na sioonekana, na barua imethibitishwa kwake kufika na hatua hakuweza kuzichukua kwa kuja kuondosha uchafuzi huu. Je, kama tunavyojua mtia ulimi puani lazima hudhurika. Je, kipi ambacho atadhurika nacho kwa kufanya uchafuzi huu kwa siku ya leo? Langu jina ni Stephen Barok, tuwe sambamba hadi tamati wa zoezi hili.
Kwa majina naitwa Saidi Omar Talib, ni afisa mazingira wa Baraza la Manispaa Mjini. Lengo la kukutaneni hapa wala kukutana hapa nyinyi wanahabari ni kukupeni taarifa na kuona uhalisia jinsi wafanyabiashara wanavyochafua mazingira. Mazingira yanachafuliwa kwa njia nyingi, lakini binafsi hili limekuwa kubwa zaidi kwa sababu kuna viumbe zaidi ya tatu ambao wanaathirika. Athari ya kwanza, tunaathirika sisi kama wanadamu kwa kuvuta hewa chafu inayotokana na hizi aina plastiki. Lakini athari ya pili ambayo ni kubwa ni viumbe hai ambavyo viko baharini. Plastiki hizi zinapobururwa na maji, manake inaenda katika mikondo, bahari inachafuka, lakini na viumbe hai vinaathirika, vinakufa, vinakula sumu. Hatimaye hata sisi wanadamu ambao tunakula viumbe hivi wakiwemo jamii ya samaki tunaathirika, sio kwa sababu tutakuwa tumekula aina ya hiyo plastiki ambayo alikula yule samaki. Kwa hiyo binafsi halikubaliki hili tukio ambalo limefanywa na mfanyabiashara huyu. Kuna hatua mbili kubwa ambazo tutazichukua kwa tatu. Ya kwanza, tumekwenda tumempa barua wiki moja kabla ili aje tumpe maelekezo kipi anatakiwa akifanye, lakini amedharau ule wito wa serikali. Lakini la pili ambalo tulikusudia katika wito ule, atakapokuja aje aondoshe taka yake hii kwa gharama yake yeye mwenyewe. Lakini na la tatu, atapigwa faini kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa ya mwaka 2014 ambayo itaendana na kosa lake, itaendana na adhabu yake, ili iwe fundisho kali kwake yeye na kwa wafanyabiashara wengine wote. Kwa hiyo hili ndio dhumuni kubwa la kuitana hapa waandishi wa habari siku hii ya leo ya Ijumaa.
Dr. Nadma Ngidawi, nimepita hapa maeneo ya Gulioni, nimeona mataka mengi na hawa vijana wako wanachukua video. Kwa kweli plastic hizi zimekatazwa hapa Zanzibar, lakini kuna plastic nyingi bado zinaruhusiwa na kama hivi mnavyoona zimetupwa hapa maeneo haya, na si nzuri kwa viumbe vinavyoishi baharini. Kwa mfano nyangumi, pomboo wakila inabaki katika tumbo, wanaweza wakapelewa wakafa kwa sababu ya kula plastic. Vile vile vingine vina katika vinakuwa vidogo, vichembe vidogo vidogo, microplastic zinaingia katika viumbe kama samaki, na pia au samaki si wenyewe tunanunua tunakula. Kwa hivyo si vizuri kutupa hizi plastic ovyo, hasa katika maeneo yenye maji kama hivi mlivyoona. Ni kwamba tujitahidi kujizuia kutumia hizi plastiki na vile vile kutozitupa katika maeneo ya bahari au kwenye mikondo ya maji, kwa sababu baadaye yanaenda kwenye maji ya kina kirefu na bahari kuu, na inaweza kuathiri kama hivyo viumbe nilivyosema, kasa, pomboo na nyangumi na aina nyingine ya viumbe vinavyoishi baharini.
Awali nilikwambia kwamba mtia ulimi puani lazima kudhurika, na kile ambacho kimemkuta mmiliki wa duka hili la Almina ndio ambacho duka lake kufungiwa, na sasa hivi moja kwa moja atachukuliwa kwenda kusafisha takataka zake ambazo kazitupa kule maeneo ambako tulikopo awali. Tunayo sambamba hadi tukio ama zoezi ya mwisho hili. Ni utendekaji wa kauli uliotendeka kwa siku ya leo, tii sheria bila shuruti, na tayari amefikishwa Baraza la Manispaa mjini kwa kupigishwa faini na kwenda kuzalisha taka zake. Langu jina ni Seif bin Baruk na hii ni Zanzibar Today.